Siasa za kumrithi Rais Kibaki zinaendelea kushika kasi. Muungano wa CORD umevalia njuga harakati za kujinadi huko pwani na walianza Bura, kaunti ya Tana River. Wenzao wa Jubilee walikuwa wakiwashawishi wenyeji huko Iten, nao muungano wa Eagle haukuachwa nyuma. Kaunti ya Machakos ndio ilikuwa mwenyeji wao. Mashirima Kapombe na Mseto wa kinyang'anyiro 2013.
Bura, kaunti ya Tana River, ndio ilikuwa mwenyeji wa mgombea mwenza wa CORD Kalonzo Musyoka aliyefika kunadi sera za muungano huo.
Mahali ya kupatia mambo ng'ombe maji na nini, zingine zinaenda mpaka Kitui. Safari hii tutaweka mabohol na silanga kila mahali ili mifugo isiwe inatembea zaidi kwenda mbali.
Aidha, muungano wa CORD ambao unaongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga umeahidi kuwa utaweka mikakati ya kuimarisha kilimo katika eneo hilo.
Ni lazima mambo haya silos zijengwe huku, zijengwe kabisa huku na mtalisha Kenya hii.
Muungano wa Jubilee nao ulikaribishwa kwa mbwembwe na shangwe huko Iten walikouza sera zao. Hapa wimbo ulikuwa wa kuimarisha usalama iwapo safari yao ya kuingia Ikulu itakamilika kama walivyopanga.
Mambo ya watu kutumia lugha ya kwamba ati ni jamii ya fulani inapigwa, hakuna. Ile jamii ambayo tutakuwa tukipiga ni jamii inaitwa wezi wa ng'ombe. Tunaelewana? Ndio mambo haya imalizike.
Tumesema tutaongeza magari ya kutumiwa na hawa polisi mara 5 ili kila sehemu ya Kenya iwe na askari na wawe na silaha ya kutosha, wawe na ujuzi wa kutosha, watumie teknolojia, tuwatafutie magari tuweze kukabiliana na mambo ya ukosefu wa usalama. Wakenya wafanye biashara, wafanye kilimo, watoto wasome, tuende mbele kama taifa la Kenya.
Na kwa mara nyingine tena, kama imekuwa katika siku kadhaa zilizopita, wanajubilee waliwahakikishia watu wa Iten kuwa ushindi wao hautosababisha Kenya kuwekewa vikwazo na jamii ya kimataifa. Muungano wa Eagle unaojumuisha Peter Kenneth na mgombea mwenza Ronnie Osumba umetoa wito kwa Wakenya kuchagua viongozi wanaostahili katika uchaguzi mkuu ujao.
Iliyo muhimu ni nyinyi wenyewe mpate uongozi ambao utawafanyia kazi. Na mimi nawaambia, mimi ndio chaguo lenu lililo bora zaidi kuwafanyia kazi.
Tumenyanyaswa na mambo mengi, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya mabarabara na mambo ya kazi. Tafadhali raundi hii, hizo ndio maneno zitupeleke kwa kura.
Aidha, wawili hao wametoa mwito kwa Wakenya kutazama mjadala wa wagombea urais Jumatatu ijayo ili Wakenya waweze kuwa na ufahamu bora yupi kiongozi anayewafaa. Mashirima Kapombe, KTN Leo.